Daktari mwenyewe, mambo vipi?
Safi.
Mambo yanaendaje?
Poa.
Tunaongea na utakuta unajiita daktari au doctor? What is the proper way? Tuanzie proper
Kiswahili ni daktari
japo ni daktari wa PhD, sio daktari wa mifugo au daktari wa nani wa Dr.
wa philosophy.
Philosophy. Dr. Victoria Boniface Makulilo, si ndio hivyo?
Ndio.
Ulisoma PhD ya kitu gani?
Political science.
Kwa nini ulisoma political science?
Kwa sababu nina interest. Nina interest na mambo ya siasa. Jinsi vyama vinavyofanya kazi, watu wanavyoshiriki kwenye uchaguzi, haki za binadamu, mambo yanayohusiana na hayo.
Hatujakutana barabarani, si ndio hivyo?
Ndio.
Tunafahamiana vipi?
Mimi nikitoka ndio wewe unafuata, wewe ni dogo.
We. Hata kwa dokta hamna shikamoo dokta hapa. Yeah.
Shikamoo inahusika.
Inahusika hiyo. Kwa historia ya elimu ulianza kusoma wapi au kitu gani na mpaka kufikia kusoma PhD?
Mimi nimeanza kusoma of course shule ya Tanzania tunaanza na primary.
Ndio.
Kwa hiyo nimesoma shule ya msingi Kigoma Primary School, darasa la kwanza mpaka la saba.
Ndio.
Nikaenda Kigoma Secondary School, form 1 mpaka form 4.
Ndio.
Nikaelekea Tabora Girls form 5 na 6.
Shule ya vipaji maalum hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo kipaji maalum.
Kipindi hicho sasa hivi mshakuwa vya kawaida, ndio.
Siku hizi umeshakuwa kayumba.
Na ndipo nikaelekea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na pale nilipata kozi yangu ya kwanza ilikuwa ni Geography and Environmental Studies.
Ndio.
Lakini sikuwa nikipenda sana, maana nilikuwa na interest kidogo kwenye kulingana na dada yetu Mama K alifanya sociology, mambo ya population na vitu gani. Kwa hiyo nilikuwa na interest nije nifanye kazi na UNICEF.
Ndio.
Kwa hiyo nikaulizia ili nisifanye na UNICEF nafanya vitu gani? Ikawa ni kusoma mambo yanayohusiana na watoto na nini, na ikawa ni sociology. Kwa hiyo nikatamani kufanya sociology. Lakini baada ya kuwa nimechaguliwa Geography and Environmental Studies na consultation na walionitangulia, tukabadili kufanya political science.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nilivyoanza mwaka wa kwanza nikaona anapata interest zaidi ya kuendelea, nikamaliza degree yangu ya kwanza Political Science and Public Administration, alafu nikaendelea na masters, na of course namshukuru Mungu nilipata scholarship hapo ya Redet.
Usiwe unajua unataka kufanya kuongea kistaarabu zaidi, lakini ni kwamba baada ya kumaliza bachelor kufanya masters ni kubakishwa na department baada ya kufanya vizuri katika mazingira yale pale. Sio kwamba ulijisomea tu kwanza, kuna ile kujisomea, lakini kuna ile kwamba nakumbuka utaratibu wa political science au baadhi ya department unabakizwa, tunasema unakuwa seminar leader, unakuwa TA, si ndio hivyo?
Ukiwa chini ya Redet matarajio ni kwamba utakuwa chini ya department na utaweza kufanya kazi na department.
Ndio. Okay. Yeah.
Na lakini inakuwa sio guarantee mara zote, ila ukishakuwa baadaye zikitoka nafasi una apply, ukipewa unaendelea.
Ndio. Kwa kamaliza masters yako.
Kwa nikamaliza masters yangu, namshukuru Mungu nilipomaliza degree ya kwanza sikupumzika sababu nilipata hiyo scholarship nikaendelea. Kwa nikaanza masters na nikamaliza, na Mungu akanisaidia tena nikapata kwenda kusoma PhD nchini Ujerumani,
Ulifanya chuo gani Ujerumani?
Bayreuth University,
Kiko maeneo gani chuo?
iko Bavaria au Bayern.
Okay. Bayern Munich kwenyewe huko.
Munich ni capital city, lakini Bayern ndio Bavaria. Kwa hiyo ni state kama state zingine kama ilivyo Bremen ama Berlin ama ya, kwa hiyo ni city ndani ya kiko huko kusini.
Okay. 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 Kwa hiyo ulivyomaliza pale ukarudi.
Nikamaliza nikarudi, na tayari nilikuwa nishaajiriwa na chuo, na wakati huo nilikuwa DUCE
Yes. Ambayo University of Dar es Salaam branch ile ya nani?
ya DUCE.
Yes, DUCE.
Kwa hiyo nimeendelea huko mpaka leo nipo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, sasa hivi niko main campus.
Okay. Uko katika familia yenye watoto wengi.
Wewe ukiwa ni namba 10, lakini unazungumziaje makuzi yako kwamba ukichukua makuzi ya wazazi, lakini uwepo wa ndugu ambao walikuwa wamekutangulia na impact yao katika masuala mazima ya kwako ya kielimu na mpaka kufikia kusoma PhD, kwa sababu tayari nyumbani sasa hivi tunavyozungumza wewe ni PhD holder, Priska PhD holder, Alex Alexander professors, kwa nyumba moja kuna tayari kuna PhD 4. Wewe lakini kwamba ile impact imekuwa namna gani, makuzi ya ndugu lakini siblings, lakini vile vile na wazazi?
Ndio, nimshukuru Mungu kupata wazazi hawa ambao walikuwa na mwamko na elimu, kwa sababu elimu ilikuwa ni jambo la msingi sana.
Ndio.
Baba yetu alisisitiza sana kwenye elimu kama misingi ya kujisimamia mtu mwenyewe kuwa independent. Kwa hiyo wale ambao walitutangulia walikuwa na influence na walikuwa na support kubwa kwa wanaofuatia katika ushauri, katika masomo, kwa sababu wengi tumesoma masomo ambayo yanaendana endana, HGL, HGK ama EGM ama HGE, ni humo humo yanaendana. Kwa hiyo wamekuwa na msaada mkubwa. Kwa mfano mwenyewe nilipata support niseme kutoka kwa kaka zangu ambao walikuwa wamenitutangulia kusoma HGL na nilifurahia tu vizuri.
Ndio. Ndio.
Lakini ni wakati huo huo nafanya HGL, kakaangu mwingine Richard Makulilo ambaye alikuwa anafanya mambo ya accounts, anafanya na NBAA, National Board of Accountants, akawa anatuelezea mazuri ya kufanya accounting, na kwa sababu mimi nimefanya HGL nikaona kumbe nimekosa hii nafasi, na akasema hapana, una uwezo wa kufanya kuna
Yeah. Accountant. Yeah. Nabe zile nani.
lakini sasa kwa level ambayo nilikuwepo sikufanya NABE, ila tulienda kufanya inaitwa Accounting Technician 1, alafu unafanya Accounting Technician 2 na baadaye unaanza sasa CPA 1, 2 mpaka 3.
Yeah. Section 2. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikawa nimepata moyo wa kusema niende direction hiyo pia, yani navipeleka vyote kwa mara moja. Na nilianza katika hiyo stage ya kwanza na nikafaulu, nilifanya mitihani ya NBAA na nikafaulu. Na sasa katika kuendelea, na wakati huo ndo nipo chuo, mambo yakawa mengi, nikashindwa. Yeye kwa sababu alikuwa Kigoma, tuko Dar es Salaam na tunakimbizana na lectures na nini, ikawa ngumu kurudi tena kule, lakini nilikuwa bado ninatamani ningeweza kupata knowledge hiyo, kwa sababu maisha ya leo hii yanahitaji mambo mengi.
Mambo mengi.
Lakini pia kaka yangu ambaye amefanya sheria akawa anatuelezea mambo yalivyo, na tukiangalia jinsi mambo yanakwenda, unaona ninahitaji knowledge ya sheria. Na nikatamani kwamba, akasema hata hivi una uwezo wa kufanya bado Open University, ukawa unafanya taratibu na ukaweza kuelewa sheria hata bila kupractice, ikakusaidia katika mambo kadhaa.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nafikiri nitakuja pia kufanya.
Na hasa kama kuwa mtaalamu wa swala political science, sheria ni muhimu sana kuzijua kwa sababu zinasaidia mno mambo mengi.
Yes, ni kweli, na hata masomo ambayo nafundisha mengine yamekuwa yanatumia sheria, kwa mfano administrative law. Kwa hiyo nimejikuta nalazimika kuanza kujifunza kabla ya kwenda darasani, na kwa sababu of course tulisoma wakati tunafanya masters, lakini sio kwa kiwango kikubwa kama ambaye amefanya kabisa mlengo huo wa sheria.
Ni tofauti kuwa nafundisha. Yeah. Okay.
Kwa hiyo ni bado ninatamani niweze kufanya na hiyo, na pia nimekuwa nikitamani mambo mengi ili niweze kuwa na uelewa mpana.
Ndio.
Hata kwenye mambo ya entrepreneurship pale business school nimekuwa nikiattend baadhi ya courses
Okay.
kidogo kidogo hapa na pale, kuweka tu kuwa na mtazamo mpana wa kutuwezesha kuishi katika dunia hii ya leo yenye kuhitaji mambo mengi.
Wakati unafanya masters na vile vile unafanya PhD yako, ndio kipindi ambacho bodi ya mikopo inaanza. Yani ilikuwa ndio imeanza mambo swala bodi ya mikopo. Wewe kwenye utafiti wako, dissertation zako, nadhani umeandika kusema masuala ya mikopo. Ulizungumzia kitu gani na kitu gani kilicho influence kuandika hizo topics?
Ya, mimi nimeandikia na nimebobea kwenye masuala ya udhamini, niseme financing of higher education. Sijui sasa tunasema ni sio udhamini per se, ni
No.
Sababu ile ni tofauti na ukisema udhamini, maana ni scholarships zaidi.
Yeah. Kwa hiyo ni financing of higher education kwa ujumla wake, ambao unaweza ukawa ni private, unaweza ukawa ni wa government, unaweza ukawa ni kupitia mikopo midogo midogo.
Yeah.
Kwa namna yote ile mtu anaweza kujisomesha kuingia katika level ya chuo. Kwa hiyo nimefanya katika masters na nimefanya pia katika PhD. Katika masters niliangalia katika Tanzania, na hapo ndipo paliponipa mtazamo mkubwa wa kuliangalia jambo hili, kwa sababu limekuwa na utata, limekuwa na matatizo sana.
Ndio.
Kuna watu ambao wamekuwa wakilalamika ni wana hali ya chini na hawapati msaada wa kuweza kusoma, aidha familia zao hazina pesa za kuwasomesha na hivyo kukosa kuendelea na masomo. Na wapo wengine wanadhaniwa ama walikuwa watu wanasema kwamba wana uwezo wa juu, lakini wanaweza kupata pia mkopo. Na mkopo umeanzishwa kwa sheria ya 2004 na ambayo imeenda inabadilishwa 2007, 2011. Kwa hiyo kuna mabadiliko yameenda yanafanyika. Kwa hiyo interest niliyoipata ni kutaka kujua kwanza hili jambo linakwendaje, kwa sababu kama elimu ni public good na ina benefit kwa mtu na kwa taifa kwa ujumla.
Yeah.
Kwa hiyo serikali ina mchango mkubwa katika kumwandaa mtu kuweza kuwa na matumizi mazuri baadaye kwa taifa.
Ndio.
Ndipo nilipoanza kuangalia sasa hawa watu ambao wanatarajiwa kuja kusaidia taifa wanakuwa wamesaidiwaje kufika huko wanapokwenda.
Ndio.
Wapo wengine wanafaulu vizuri ama wana talent na nini, lakini hawafiki wanapokwenda.
Ndio.
Ndipo nilipoanza kufuatilia na nilichokipata kwa Tanzania nikagundua mambo matatu. Jambo la kwanza ni kwamba Watanzania bado kuna ile mentality ya kwamba kwa sababu ni kipindi ambacho mwanzoni serikali ilikuwa ina sponsor kila kitu kwenye elimu, na baadaye ndipo ikaingiza watu waweze kuna, na hii imetokana na mambo ya privatization na katika services ambayo elimu ni moja.
Yeah, 100% kila kitu.
Kwa hiyo watu wanatakiwa walipie, kama vile mtu analipia afya, kama mtu vile analipia maji, kama vile mtu analipia umeme, na elimu ikabidi mtu alipie.
Yeah.
Sasa watu walikuwa kwenye huu utaratibu, kuja kuwaleta kwenye utaratibu wa kulipia kidogo inakuwa ngumu. Kwa hiyo unakuta hata mzazi ambaye anaweza kweli akamlipia mtoto, bado akifika chuo kikuu anaona kwamba hapa na serikali inatakiwa ifanye nini, imlipie.
Anategemea, yeah. Yeah.
Na imekuwa dhahiri kwa watu wengi, unakuta amesoma private labda katika level zake zote za chini, ambapo gharama yake unakuta ni kubwa kuliko hata ile ya chuo kikuu, lakini akifika chuo kikuu wanaomba mkopo ili aweze kusoma.
Ni kubwa kuliko, yeah. Ndio.
Kwa hiyo hiyo kumekuwa na ugumu kwa jamii kwa ujumla kulipokea. Kwa hiyo kulikuwa kunahitajika labda awareness na pia kueleza mahitaji ya mkopo ni yapi. Lakini jambo la pili nililolipata ni kwamba kumekuwa na sintofahamu ama uelewa ambao hauko vizuri kati ya sheria inachoonyesha, maana sheria inaonyesha mkopo anayestahiki kupata ni mtu asiyeweza kujisomesha. Kwa hiyo yoyote ambaye hana fedha ya kutoshea kupata elimu yake anaruhusiwa kwenda kuchukua mkopo.
Ndio.
Sasa shida inakuja pale kuweza kudetermine nani ambaye hana fedha ya kutoshea, kwa sababu tayari ya ile mentality ya kwamba elimu ya chuo kikuu watu wanalipwa, wanafanyiwa hiki na kile.
Determine.
Kwa hata mtu ambaye ana kiasi chake sehemu ambacho angesema nitumie alafu nikaombe kiasi fulani, haipo. Lakini bado taifa na bodi iliyotengenezwa kuweza kusimamia jukumu hiyo haikuwa na uwezo kwa kipindi hicho mkubwa wa kuweza kuangalia nani ni nani, kwa sababu ya mambo mawili matatu.
Anasubiria pe.
Moja, hakukuwa na taarifa za hawa wanaokuja kuomba. Hakuna database ya watu, status zao za maisha na elimu yao na kila kitu.
Yeah.
Kwa hiyo udanganyifu ulikuwa ni mkubwa. Lakini la pili ilikuwa ni kwamba bodi yenyewe, na kwa kuwa imeanza na ilitakiwa i create revolving fund, na watu hawarudishi, wale walioshakopa tangu 1994 hawarudishi pesa ile. Kwa hiyo ikawa inahitaji sana pesa kutoka kwenye serikali. Kwa hiyo ikaendelea kuwa kama hiki kitu ni serikali inayofund kila kitu.
Yeah.
Kwa hiyo ikawa inashindwa ichukue watu wangapi.
Kwa hiyo iko inafikiria kubeba idadi labda kubwa na utawasponsor vipi, na wakati hata wale waliochukua hawarudishi ile pesa, inakuwa ni changamoto. Lakini jambo lingine sasa ambalo linahusiana na utendaji wa bodi ni kwamba kwa sababu uwezo wa kudetermine nani ambaye anastahiki mkopo na nani asiyestahiki ni mdogo, imekuwa ikitoa mkopo niseme kiholela. Kwa hiyo kuna ambao wanastahiki kweli, kwa maana hawana ile fedha, wamekuwa wanapewa mkopo, na wapo wengine hawapati mkopo kwa sababu ya information walizozijaza zimetafsirika tofauti. Kwa mfano, unakuta mtoto mwingine labda anatoka kwenye familia sio ya maana, masharti ya kwamba huyu mtu anatakiwa either awe ni yatima, hana mzazi mmoja au hana wote, ni mlemavu, awe ni labda wa kike, kulikuwa na vigezo kama hivyo, awe amesoma baadhi ya masomo fulani wanaita priority courses, awe labda hakusoma private, ndio anayepata mkopo.
Yeah.
Kwa hiyo aliyesoma private hata kama alikuwa na uwezo mdogo, labda ni ndugu jamaa ambaye alimlipia, wao hawawezi kudetect kwa sababu wataona tu ehe.
Kwa hiyo amesomeshwa na ndugu au amesomeshwa na kanisa, amesomeshwa na msikiti, amesomeshwa na nani?
Na unakuta kwenye school fees inapolipwa jina linaandikwa la mtoto. Kwa hiyo kuanza kuprove kwamba nilisomeshwa na kanisa, nilisomeshwa na uncle, nilisomeshwa na mtu mmoja au marafiki walijichanga wakanifanyia, inakuwa ni ngumu kuprove hilo.
Ndio. Ndio.
Na hilo limeendelea hata mpaka sasa. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni changamoto kwa bodi ya mikopo. Lakini kubwa zaidi limekuwa ni hilo la kurudisha zile pesa ambazo watu wameshachukua kwa wale waliokopeshwa. Maana idea ilikuwa kwamba mtu akope, amalize shule, afanye kazi, arudishe.
Karudishe.
Lakini anarudishaje? Kazi hakuna.
Yeah.
Watu wako mtaani hawana kazi, anarudishaje? Lakini wapo wengine wako mtaani hata ana kazi, haoni sababu ya kurudisha, kwa sababu anadhani kwamba hii pesa nilistahiki kuipata na sio mkopo, ni grant, sio mkopo.
Yeah.
Kwa hiyo imekuwa na shida. Lakini swala jingine ambalo pia limekuwa likiwatatiza waliokopa, wengine hata waliokuwa na moyo, ni kwamba kulikuwa na utaratibu ambao nadhani hauko vizuri, kwamba mtu anaanza kukatwa hata amemaliza bado unakuta anaendelea kukatwa, au mwingine amemaliza hakwenda kuchukua certificate yake, amemaliza deni linaongezeka kwa sababu ilibakia labda shilingi 50 anadaiwa.
Yeah. Anazidi kukua.
Ile 50 itapigiwa retention, itapigiwa nini, itapigiwa nini, inakuwa deni kubwa sana. Kwa hiyo mtu anaona niende nipeke taarifa nianze kulipa, kipato chenyewe sikielewi, nikitulia deni litakuwa kubwa. Kwa hiyo wengine walikuwa wana. Kwa hiyo utafiti ndio ufanya ulibaini mambo mengi, likiwemo ya hilo kwamba kuna watu wengine walikuwa wanalipwa, tunasema ni ghost students, walikuwa wanapata loan, na wengine ambao kweli wana, maana nilihojiana na wanafunzi na kupata taarifa zao. Kwa wale ambao walikuwa wana express, unakuta na hata tuliweza kuzungumza na Dean of Students ambao wanakuwa karibu na wanafunzi katika masuala mengi. Waliweza kuongea vitu vingine ambavyo vilikuwa vinasikitisha sana. Wanafunzi walio na hali ya chini wengine hawawezi kula kabisa mpaka wanaenda kuwaombea kwenye cafeteria, at least kwa mkopo wale hata mara moja. Na wapo wengine walikuwa wanaenda wanaosha vyombo ili wapate makoko ndio wale waweze kusoma. Kwa hiyo katika namna hii unaweza kugundua kabisa huyu kweli hana pesa lakini hana mkopo.
Yeah.
Sasa kwa nini alikosa mkopo? Inawezekana kwenye kujaza fomu zake, inawezekana kuna makosa hapa na pale, japo bodi iliweka utaratibu wa kwamba kama mtu hana kabisa ana appeal, na kuna baadhi ambao waliappeal wakaweza kupata mkopo, na kuna wengine waliappeal na hawakuweza kupata. Kwa bado ilikuwa ni kama gambling.
Yeah.
Kadhaa walipata, wengine walishindwa kupata, kwa sababu kuna mambo ambayo yanatakiwa mtu athibitishe beyond ile doubt ambayo bodi inaweza kuwa nayo, na labda hajaweza kutokana na mazingira yaliyotokea kijijini, hana dokumenti hii, hana kitu gani, hana kitu gani, inakuwa matatizo. Au anakuja kuvipata tayari ashafika mwaka wa tatu na anahitaji kuondoka.
Yeah.
Kwa kiuhalisia kuna shida kubwa bado katika utoaji mikopo kwa Tanzania. Na sasa wakati huo nikawa niko naangalia Tanzania inafanya haya, ina utofauti gani na maeneo mengine ya Afrika, ina utofauti gani na maeneo mengine ya Ulaya na Amerika?
Yeah. Nchi zingine.
Kwa sababu utaratibu tulio urithi niseme umetoka kwa wenzetu wa Magharibi, Marekani pamoja na Uingereza.
Kwa wenzetu wa.
Ndio tumekopi mambo mengi. Kwa hiyo kwanza tukaona ni Kenya ambako walianza kuweka huo utaratibu wa kulipia muda mrefu, ambapo vitu kadhaa Tanzania ilikuwa ina copy Kenya.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo katika PhD yangu nikaweza kufanya hiyo comparison kati ya Tanzania na Kenya, na nikaja kugundua kuona ya kwamba at least Kenya kulikuwa na utaratibu wao, wana vitambulisho.
Comparative case.
Kwa hiyo mtu toka huku chini anajulikana kwenye serikali yake ya mtaa kama hali yake ni ipi, japo kuna hivi vigezo vingine vya hiki kile, lakini at least toka ukiuliza taarifa kule kwanza, yes, ana kitambulisho cha taifa.
Yeah. Regardless umesomeshwa hujasomeshwa, lakini unajua status iko vipi.
Kwa hiyo taarifa zake kutoka kule zinaweza zikapatikana na akajulikana. Lakini kwa Tanzania hilo limekuwa ni changamoto hata kwa sasa ambapo kumekuwa na hizi NIDA, bado kumekuwa na changamoto ya kuweza kuwatambua watu. Sasa katika mazingira hayo tunajikuta kwamba wenzetu wa magharibi wa Ulaya na Marekani utaratibu wao ni mzuri sana, kwamba mtu anakopa bila pressure na haijalishi ametoka familia gani, as long kwamba anahitaji mkopo atapewa mkopo, na akimaliza atalipa pale anapokuwa na uwezo wa kulipa.
Ndio.
Ana kazi au ana kitu kinachomuingizia pesa atalipa, na kikikoma kile kitu atastop.
Yeah.
Akianza anaendelea kunani.
Inaanza tena.
Kwa hiyo utaratibu ni tofauti kidogo na hapa. Kwa hiyo unakuta sasa Tanzania mikopo ni kama imekuwa ni burden, ni kama ni death warrant niseme, kwa sababu mtu akienda kuchukua tena, kwa sasa ndio limekuwa jambo kubwa sana, na ukilinganisha hivi watu wameongezewa hizo pesa za kwa mtu anamaliza, unaweza kukuta anadaiwa mpaka milioni 14 kutegemea na kozi aliyofanya.
Yeah. Amount ya nani?
Sasa milioni 14 anaitoa wapi? Hakuna ajira, na hata akipata ajira labda ni ya kuungaunga za Wachina hizi, anapiga mwezi mmoja amepewa kwa mwezi laki, 200,000, anakaa mwaka ameruka huku, au anafanya biashara zake, inakuwa ni ngumu kwa kiasi kikubwa.
Yeah. Ni ngumu.
Mpaka leo tunavyozungumza, bodi haijaweza kuwa na pesa ambayo ni revolving fund, yaani kwamba inategemea solely kutoka kwa serikali.
Serikali.
Hata hizi inakusanya kwa kiasi, inazirudisha kule, alafu wale ndio wanatoa kwamba sasa leo hii bajeti itakuwa ni hii, kwa hiyo hebu weza kuwapa watu kulingana na bajeti hii ambayo tumewapa. Lakini application siku zote zimekuwa ni kubwa na nyingi. Sasa hapa funzo ambalo naona tunalipata, moja, inahitaji elimu kwa wazazi, familia pamoja na serikali yenyewe, kwa sababu huu utaratibu wa kufikiri kwamba lazima nipate mkopo ndio niweze kusoma chuo, wakati saa zingine umesoma shule unalipa milioni 3, unalipa milioni 2, na chuo kuna kozi ya milioni 2, inakuwa kidogo haingii akilini.
Ndio. Ndio. Yeah.
Kama mzazi alimanage au ndugu au jamaa alimanage wewe kulipia hii milioni 1 au 2, anashindwaje kufanya hii kwa miaka 3 tu, na huku amelipia kwa miaka 7 au miaka 2 ya form 5 na 6. Kwa hiyo unakuta kuna ile utayari wa watu na ile kuingia ile mentality ya kwamba mkopo unatumia kina kile. Lakini pia wanafunzi wamekuwa wadanganyifu. Kuna wakati wanachukua mikopo bila familia zao kujua kama wanachukua mikopo. Kwa hiyo anachukua kwa mzazi, anachukua na kwenye mkopo.
Yeah.
Siku ya mwisho inakuja kujulikana, inaonekana huyu mtu kumbe alikuwa anachukua huku na kule, na unakuta anafanyia vitu vingine vya anasa hapo vyuoni. Siku hizi vyuoni kuna mambo mengi, mtu anahitaji labda redio kubwa, anahitaji simu kubwa, anahitaji hiki, matumizi ya kale huku, akaende klabu akafanya hiki, kama jinsi ambavyo teknolojia zinatupeleka. Kwa hiyo unakuta anahitaji fedha nyingi, anaipata wapi? Inabidi achukue huku, achukue huku aweze kufanya. Kwa hiyo nadhani inahitajika elimu kwa wote, lakini pia serikali inapaswa kuweza kuangalia, ukiwa na taifa ambalo watu wake wameelimika kwa kiwango hiki, kwa sababu kama huna fedha ya kutosha kukava ile elimu, huyu mtu atasoma kwa tabu sana.
Ndio.
Nimekupa mfano wa hawa watu ambao wanakula makoko. Kikawaida huyu mtu atakuwa na machungu, hata akija kupata kazi Anaweza akawa mtu mbaya sana.
Ndio. Unaweza kamata roho mbaya matata.
Hata ukimweka kwenye ofisi ya public anaweza akaiba, kwa sababu anataka kufidia kile alichokipitia.
Mwisho ya
Kwa hiyo ukimwezesha mtu kusoma katika standard fulani ya maisha ya Kitanzania hii angalau.
na ndio hata ile unakuta hizi nchi za wenzetu ile patriotism inakuja kwa sababu anaona serikali, yes, nilikuwa na deserve, ilinisaidia, some kunisaidia, okay.
Yes. Kwa hiyo huwezi ukahitaji kuwa na wazalendo, unaita wazalendo, mtu ambaye amesafa, mtu ambaye amehangaika maisha ya tabu, alafu utegemea wewe mzalendo, haiwezekani. Kwa hiyo hapa tutatengeneza majambazi, tutaleta watu wala rushwa, tutatengeneza watu hivi na vile, ndio finally tunapata watu wa namna hiyo.
Yeah. Okay.
Lakini kingine ni kwamba unapotengeneza watu utataka uwatengeneze kwa nani kipi? Kwa mfano taifa limejiassess, tunahitaji wataalamu wa sehemu fulani. Ni rahisi kuweza kuwa na budget specific kwa lengo hili, ukapata wale watu wa kusaidia taifa badala ya kuweza kuhaya watu kutoka nje ama namna nyingine.
Ndio.
Lakini pia Tanzania ina resource nyingi ambazo hazijaweza kutumika ipasavyo, na ni kwa sababu wanasema kuna wataalamu. Kwa hiyo sasa hivi kuna vitu, kuna baadhi ya knowledge ambayo inatakiwa. Sasa mtu ajihangaikia akaipata ile knowledge, itakuwa ni ngumu kuiapply katika namna iliyo nzuri na kwa furaha kwa kweli.
Ndio. Kweli kabisa.
Kwa hiyo serikali inahitaji kuchukua jukumu kubwa. Elimu ni jambo la msingi katika ustawi wa taifa. Ukicheza na elimu umeharibu kila kitu. Na ndio maana leo unasikia watu wanasema motivational speakers wameshaona kwamba elimu haina maana.
Kwa kweli.
Wanasema heri pesa, na pesa unazipata kwa namna nyingi. Tuko tunaona kuna video zinapita, mtu amevaa joho, anakuwa konda, sijui mara anafanya uganga. Hiyo yote ni kutaka kuiaminisha jamii kwamba elimu haina maana kwa sasa. Na ni perception ya kuja kwa haraka, kwa sababu wakiangalia haya, amefika degree, yuko wapi?
Yeah.
Anaomba hata 1,000 ya vocha. Kwa hiyo labda ndio wanaona kwamba elimu haina maana, imekuwa
Zamani ilikuwa yes, kuna ugumu, lakini kazi zilikuwepo, mtu unaheshimika, yaani kwamba kuna zile basic kama msomi inaonyesha difference. Lakini sasa hivi ndio kama hizo hapo.
Sasa hivi mambo yamegeuka, na hii yote inatokana na huko mtu amepata mkopo kwa tabu, anakuja kazi hakuna, lazima frustrate, lazima influence wengine kuona vitu vya hovu. Haiwezekani akaweza kuona jambo zuri mbele yake kama amepitia haya. Mkopo wenyewe unaotolewa, unasikia leo tumesponsor, government imesponsor, imetoa mikopo labda 100,000. Ukiangalia hiyo mikopo kuna asilimia amepata sijui asilimia 20, 50, 60.
Yeah.
Waliopata ile full ni asilimia chache sana, ni watu wachache. Kwa hiyo bado kuna mzigo unamwachia, umempa mkopo lakini bado umempa mzigo wa kutafuta tena kingine, especially wale ambao wana mahitaji, kwa sababu hii ambayo assessment inafanyika ni paperwork ambayo iko tempered.
Yeah.
Mtu ana temper na information kwa uzuri.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta sasa ni ngumu kabisa huyu mtu kuwa mzalendo, haiwezekani. Kutakuwa na elements za hapa na pale, lakini pia watu wanataka maisha mazuri leo hii, anayapataje?
Na ndio hivyo.
Kwa hiyo akisha struggle akipata nafasi tu, au ndo hizi profession za uchawa zimeingia, umeona? Anaona bora niwe chawa, maisha yanakuwa bora kuliko hata kufanya hiki kile. Kwa hiyo tunasema tuna wasomi wengi, lakini taifa linaonekana haliendelei, ni kwa sababu tayari kuna vitu vinaenda ndivyo sivyo, vinaonekana ni vidogo vidogo, lakini vina impact kubwa na kwa miaka mingi kwa Tanzania.
Okay.
Ndio.
Nashukuru sana kwa kushare mambo makubwa kama namna hiyo hapo na hizo tafiti. Kwa swali moja la mwisho tu kwa upande wangu, ni kwamba ukiangalia sasa hivi wanafunzi wanavyokuja mwaka wa kwanza na walivyokuja mwaka wa kwanza, what is the difference ukija kuiangalia ile perception ya chuo, kwa sababu naamini wakati mmoja mwaka wa kwanza kuna perception tofauti, na kidogo miaka sasa hivi kutokana na kipindi cha nyuma hatukuwa na simu ambazo zina internet, hakukuwa na social media. Mfano kwa mfano, wakati tunaingia si chuo ambapo umaarufu wa mtu darasani au chuoni ilikuwa ni mbabe kwenye GPA. Sasa hivi maarufu ni kwenye Instagram followers, lakini ni mwanafunzi. Wewe perception unaionaje mtakuja mwaka wa kwanza sasa hivi na wewe ulivyokuwa unasoma?
Kiuhalisia nikizungumzia mfano kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambapo niko, wanafunzi wanaokuja kwa kweli asilimia kubwa wanatoka vijijini na ni wenye mikopo asilimia Kubwa.
Yeah. Ndio.
Huwa wanakuja katika mazingira ambayo bado wako ni sio wajanja wajanja sana, ila ukifika pale ndio mambo yanapobadilika.
Kila mtu anasema anajua anatoka Dar es Salaam na yeye.
Na kumekuwa na tatizo, haya mambo yanaingiliana, huo ufadhili wa nani wa elimu na nini. Kwa hiyo unakuta mtu ametoka huko kijijini, labda ndo ameuza kaeneo, amepatia hata nauli, amekuja anakuta mwenzie anakuja na gari, wazazi wake at least wanajiweza na nini. Kwa hiyo anaanza kuona inakuwaje, ataungana na hawa, ataungana na wale, watampa michongo, atafanya kila kitu. Ndio maana kumekuwa na matukio kadhaa kadhaa ya watu wakifanya uwizi kwenye hostels, lakini wengine wamekuwa wanafanya ndoa zisizo rasmi, yaani mwanafunzi wa kike, mwanafunzi wa kiume wanaamua kuishi pamoja ili kuchanganya bumu, ili kufanya maisha angalau yaende kidogo nafuu. Kwa hiyo mtazamo wa kuweka nguvu sana kwenye kusoma hawanao sana, ila perception ama focus walionayo ni kuhakikisha maisha yanaenda na yanaenda kwa ubora, tena kwa kasi.
Okay.
Sasa hiyo inakuwa kidogo na shida, na masomo yenyewe yanavyokwenda kwa semester huwa ni muda mfupi, mambo mengi.
Ya kukimbizana
Sasa huwezi ukachanganya hivi vitu viwili wakati unakimbizana, nitafute pesa, nitafute umaarufu, nitafute namna ambavyo naweza nikafanya hiki kile, alafu na haya mambo yanavyokwenda huwa yanaharibika. It's unfortunate kwamba kumekuwa na failures nyingi nyingi, na wanafunzi wengine wamekuwa pia wanabadili kozi hapa na pale hapa na pale kwa sababu ya kushindwa na kucope na hiyo.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi kwa kweli kuna shida kubwa ambao of course inaanzia huko kwenye mambo ya finance. Watu wamejikuta, tumekuwa tukisikia mfano kwenye hostels huko mabinti wanajiuza na pamoja Riverside sijui na nini.
Okay.
Sasa ni jambo ambalo sio zuri sana, lakini pia sasa anapata wapi muda wa kujiuza, anapata muda wapi wa kusoma, inakuwa ni ngumu.
Yeah.
Lakini wanafunzi mfano darasani nimejaribu kuwauliza, kuna wakati unakuta wengine wanalala, vipi mmekula? Hawajala.
Sure.
Sasa akili ambayo hailishwi chakula kilicho bora haiwezi kufanya kazi vizuri.
Hawezi kuprocess kitu kile pale.
Huwezi ukasoma una njaa, angalau basi hata kisipokuwa bora, at least umekula. Sasa piga, wanasema pasi ndefu, inakuwa ni ngumu.
Yeah.
Alafu mbaya zaidi, bora apige pasi ndefu mtu amependa, lakini sio ya kulazimisha kwamba sina chochote, maana hata akili inakuwa inafikiri nafanyaje.
Ah, yeah.
Kwa hiyo anakuwa nafikiria nifanyeje ili nipate pesa niweze kula hata kidogo na nini, tofauti na yule mtu mwenye pesa ameamua tu, wacha nisile nitakula baadaye. Kwa hiyo inakuwa kidogo ni changamoto, wanahangaika sana hawa wanafunzi kwa kweli.
Yeah.
Kwa unaona utofauti ni mkubwa, ni mkubwa. Alafu kingine cha kikubwa tunachokiona ni kwamba hawa wanafunzi saizi wanakuja kwa sababu ya influences either ya wazazi ama nini, kwa hiyo lazima afike chuo kikuu. Hawajui nataka niwe nani kesho. Inasikitisha, mwaka wa tatu unamuuliza wewe una intend kufanya nini baada ya hapa? Anasoma mwaka wa tatu huyo, anakuambia nataka nikafanye tena, anafanya political science, anakuambia nataka nikafanye biashara.
Najua nataka kimaliza kufanya nini.
Sasa why did you waste hii time yote unafanya hapa? Si ungekuwa umeingia kwenye biashara kwa miaka 3 ungekuwa umeshasimama.
Yeah.
Biashara kuna business school, haukwenda kule, ulikuja huku. Lakini sasa hivi unasema nataka nikafanye biashara. Why are you wasting time?
Yeah.
Umeona? Lakini unakuta mtu mwingine, ina maana wengine hawajui hata nikifanya political science nina opportunities zipi, labda kuna moja, mbili, tatu, nne, tano. Kwa hiyo niende katika direction moja hapo kati ya hizo, lakini alikuwa hajui.
Okay.
Kwa hiyo anakwenda kwenda tu, amemaliza, ndio hao unabaki mtaani sasa, kazi hakuna.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Una swali lolote lile kwangu?
Swali dogo tu labda niseme wewe unaweza ukawasaidiaje hawa wanafunzi ambao tunaona saa hizi wamechanganyikiwa na teknolojia na kulingana na utaratibu wa maisha wanahitaji kufahamu vizuri na opportunities nyingi duniani.
Yeah. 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 Kitu cha kwanza ni swali zuri sana. Moja, ningependa kama mbeleni kama naweza kuja kupata na baadhi ya department au baadhi ya vyuo au baadhi ya individual teachers kuongea na wanafunzi hasa wanavyokuwa mwaka wa kwanza na wale wa mwaka wa mwisho. Moja, wajue kwamba mwaka wa kwanza kwa sababu gani, wajue umuhimu wa GPA.
Wengi wanakuja pale chuo, kuna ile tabia kwamba ukishafika chuo kikuu, umeshafika chuo kikuu, maisha yameshamaliza, hamna kuhangaika. Form 6 ndio ngumu kwenye chuo. Kwa kuna watu wengine wana slow down, hawajui umuhimu wa GPA. Hicho kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili ni kwamba hawajui, yes, hivi kuna mitandao mingi, lakini jinsi gani mitandao inaweza kuwasaidia wenyewe, kwamba unaweza ukawa bado mwanafunzi wa chuo kikuu ukapata opportunity ya kuvolunteer with UN online. Na kwa tu mfano, unapata work experience ya UN online, au badala ya kuhangaika kazi miaka 2 kutafuta kazi miaka 2 miaka 3 hapo hujaipata kazi yenyewe ya milioni 1 Tanzanian shillings, ukimaliza kuna UN volunteers analipwa dola 3,000 na anahitaji ma experience makubwa. Unaenda kufanya kazi labda Ghana, unafanya kazi nchi ndani ya Afrika. Kwa kuna kitu cha kwanza ni ile kwamba kuhakikisha kwamba tunatoa zidi elimu kwamba kuna fursa nyinginezo, sio lazima uombe ndani ya nchi yako, ziko nje ya nchi, within Africa mumu ndani. Hiyo ni moja. Lakini mbili, unaweza kuomba kazi za UN within Tanzania. Kwa hiyo ukienda kwenye website ya UN unaweza kuomba kazi Kasulu, Kibondo, sijui Arusha, sijui wapi za UN tu, whatever, lakini humu ndani. Kwa hiyo usitafute kazi za kwenye magazeti zinazotolewa na serikali au lazima ziwe na halmashauri fulani. Kwa hiyo tuwe kidogo na tuangalie ni website gani zinazokwenda. Kitu kingine, kama tunavyo mitandao kama vile kama Uber tunavyoona hili hapa, kuna watu amesoma labda mambo ya kutengeneza website, anajua kutengeneza apps, anajua kutengeneza mambo gani. Kuna website kwa mfano fiverr.com, ni kama vile Uber lakini ya Kimarekani, kwamba mtu anaingiza skills zake mle ndani, mtu anakulipa wewe nitengenezee website, anakulipa wewe nitengenezee book cover, anakulipa wewe nitengenezee edit hii video. Kwa hiyo tuna edit video, tunatengeneza logo, lakini unasubiri kutengeneza logo za watu Kariakoo, lakini ukiweka information zako kule, sijai kuona Mtanzania hata mmoja mle. Wakenya kwa wachache, lakini katika Afrika wengi ni West Africans wako mle ndani, lakini wengi ni Asians na Wamarekani wenyewe. Kwa hiyo kuna vitu vingine tunaweza kuangalia hizo tools za nje zinakuwaje. Kuna kazi nyingi za kufanya work from home. Yes, zipo nyingi lazima uraia kule, lakini zipo zingine za kuhusu mtu umesoma Kiswahili, kuna website ambazo unaweza information zako ukawa interpreter au translator za documents huko kwa ulipo. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo tunataka tunaongea na wanafunzi hata kuingia madarasani au kwenda kutoa hizi opportunities, hicho kingine. Lakini responsibility ya wanafunzi wenyewe kama wenyewe kuangalia unamfollow nani kwenye social media. Kwamba yes, tukatae kuna udaku, unaweza kumwangalia Diamond, ukaangalia sijui wanamuziki gani, lakini kama wewe ni mwanafunzi, je, what are the options kwenda kwenye grad school overseas? Fuatilia account za Instagram, Facebook, YouTube, Twitter, kuna resources nyingi sana za hayo mambo. Fungua account kwenye LinkedIn. Anza unaweza kupata kazi kwa kuwa kumfollow manager fulani, ukamwandikia email. Ujifunze kuandika professional emails, professional comments. Usianze kwanza kutukana tukana watu mtandaoni afu baadaye unakuja kuomba kazi ule ule mtu, unaona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mwanafunzi ana responsibility, lakini na sisi vile vile tunazidi kuhakikisha kwamba tunatoa hizo information, na tukimwomba mwalimu mfano bwana, tuombe basi naomba kipindi kimoja nije kuongea, sio biashara, kwamba kuwapa kuencourage wanafunzi kuona kwamba kuna option nyinginezo nje ya hizi traditional ambazo tumezoea. Kwa hiyo ni safari ndefu, lakini taratibu tumeanza kuelewa tofauti na watu wa Kenya ambao tayari wako ile aware sana. Library karibia kila embassy ina library. Ubalozi wa Marekani wana library ambayo ni free kwenda pale. Wana center za kufundisha Kiingereza for free. Unaona? Kwa hiyo ukienda pale hivyo vitu ndio ambavyo ukienda kujifunza. Last week walikuwa wana, this week walikuwa wana seminar jinsi gani ya kuapply vyuo nje, inafundishwa na ubalozi wenyewe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu waanze kujichanganya kwamba kufuata website kwenye hizo hapo. Yes, follow udaku, lakini angalia hizi haya makampuni na kuwaje. Kuna kazi zinatengenezwa na ubalozi wa Ireland, ubalozi wa Marekani, ubalozi gani? Wanataka Mtanzania. Zimeandikwa lazima uwe Mtanzania. Hadi dereva Mtanzania, lakini mtu anasubiri gazeti kwenye gazeti, hajawahi kutafuta kazi kwenye hayo manani. Kwa hiyo kuna safari ndefu sana ya kwenda, lakini yes, tuko na teknolojia, how are we using responsibly katika kuhakikisha kwamba tunazifanikiwa. Kwa hiyo tunaweza kusaidiana, lakini kwamba wanafunzi inabidi wabadilike wenyewe kwa sababu wenyewe kuanza kuangalia wanatumia simu kama ni njia ya wenyewe kuweza kufanikiwa. Haya, asante sana. Mungu azidi kukubariki.
Amina.
Tutafanya interview nyingine tutakapokuwa profesa sasa. Utakapoungana na maprofesa kaka zako.
Eh, karibu.
Haya, asante sana.